Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alayhi salatu wassalam. Walikuwa 11 na namna gani walioyafanya dhidi ya Yusufu alayhi salatu wassalam, lakini Yusufu alayhi salatu wassalam akaziba mianya yote hii ambayo ilionekana haikuwa mizuri kwa hawa wengine. Ndivyo ilivyo Ramadhani. Yawezekana mwanadamu amefanya ya kuyafanya takriban katika miezi 11 mingine, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni wakati wake wa kufanya vizuri. Mimi kwa wakati huu ni kunasihi jambo moja pamoja nami, la tuadi nnasa au la tuadi ahadan hatta ta'lama bainahu wa baina Allah, usije ukamuudhi ndugu yako bila ya kujua mafungamano yaliyopo baina ya huyo unayemuudhi na Allah subhanahu wa ta'ala yakoje. Ndugu yangu, ikiwa dini yetu ni dini ambayo shamil imekusanya maeneo mbalimbali, tolee mifano namna gani leo jamii ilipofikia. Utamkuta leo mtu mfupi vijana wanamuita toro. Utamkuta leo mtu mwembamba vijana wanamuita bigi. Hii ni lugha haina afya kwa yule ambaye unayemwita, wakati Qur'an inatuambia yule ambaye alioitwa majina mawili tu, sio ameitwa jina linginelo. Sawa sawa, mtu anaitwa Abdullah Muhammad bin Uthman, akaitwa Abdullah bin Muhammad, alafu hili la Uthman likaachwa. Sahaba huyu alienda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba leo nimeitwa majina mabaya. Qur'ani ikateremka, wala tanabazu bil alqab, usije mkaitana majina mabaya. Lakini ni jina gani ambalo limetumika kuitwa nalo huyu bwana? Ni jina ambalo ni la kwake, lakini la tatu yake ndilo halikutajwa. Wewe ndugu yangu uliofunga leo Ramadhani, unamwita mwenzako majina mabaya, wajitafutia madhila makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana salafu hadhihi al-umma wakatwambia, la tuadi ahadan hatta ta'lama bainahu wa baina Allah. Niwatolee mifano kadhaa. Kuna mfanya biashara mmoja katika ardhi ya Sham, wametoka katika kufanya biashara zao jioni, wakaalikana chakula cha pamoja. Alimamu Dhahabi rahimahullah anasema mabwana hao wakala chakula cha pamoja, wakawa wanapiga stori zao. Stori zile zikaendelea, mmoja wapo akasema hakuna yeyote ambaye ameshiriki katla al-Husaini illa mata mitata su, hakuna aliyeshiriki kifo cha Husaini isipokuwa alikuwa amefariki vibaya. Yule aliyoandaa chakula akawaambia wenzake, ma akdhabakum bihadha alhadith, uongo aina gani huu? Mbona mimi ni katika wale walioshiriki mauaji hayo mpaka leo nadunda, wala sina habari. Wallahi, pale pale mkono wake ulipala rais. Hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua. Lakini mtazamo yule wa pili yake alipotembea ardhi ya Iraki akauliza, aina kabri al-Husaini, kabri la Husaini lipo wapi? Watu wakamjulisha, fadullahu alayhi, lile pale naliona kabri la Husaini. Bwana akaenda taghawata alayhi, akajisaidia juu ya lile kaburi, fa asabahu khabar, Mwenyezi Mungu akamletea maradhi wa fakr, lakini akamletea ufakiri ambao ufakiri huu na maradhi haya ya ugonjwa wa akili yalitanda baina yake pamoja na familia yake yote kwa. Kwa nini? Alimuudhi mja ambaye Ana mafungamano mazuri baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana unafunga funga yako ni nzuri, lakini kumbe unao wafanya biashara wenzako unawakera. Muda ambapo wewe unafanya biashara wafungulia miziki ya ajabu, si katika busara na mafunzo elekezi ya Uislamu. Tazame Ubaidillah bin Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad alitoa oda, nendeni mkamuue Husaini ibn Ali. Wallahi, siku moja watu wamekaa, kinaletwa kichwa cha Husaini ibn Ali. Wallahi, mmoja katika wema alishangaa kumwona Ubaidillah bin Ziyad amechukua fimbo yake anakichezesha kichwa namna hii, anakipindua pindua. Akamwambia, huyu aliyomuua huyu hakufikiria innahu min ashbahihim bi rasulihim sallallahu alaihi wasallam, huyu aliyomuua ni mtu ambaye anafanana zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na ujasiri wa aina gani wakathubutu kumuua mtu ambaye anayefanana na mtume wao? Sasa huyu aliyetoa oda, siku moja watu wamekaa msikitini namna hii, alitoka nyoka atokapo wala hajulikani katokea wapi, akakata safu mpaka alipokuwa Ubaidillah bin Ziyad. Kule alipopatikana Ubaidillah bin Ziyad, fadakhalat fi man kharai, ile nyoka aliingia katika tundu ya pua ya Ubaidillah bin Ziyad, kaingia ndani, alafu akatokea tundu ya pili. Wema waliotangulia wakasema jaat wa faat, amekuja na ameyafanya ya kuyafanya na hatimaye ameondoka. Ilikuwa ni moja mwa ukingo wa maisha wa nani? Ubaidillah bin Ziyad. Yote haya kwa nini? Alimuudhi mja mwema wa Allah subhanahu, Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu jamia. Ndugu yangu katika imani, mara zote jaribu kutazama jirani yangu naishi naye vipi, jaribu kutazama marafiki zangu ninao vipi, jaribu kutazama wanangu nipo nao vipi. Bali Qur'ani ilitueleza wale ambao waliowaudhi wema. Qur'ani ikasema, innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Aya hii ilikuwa ni sababu ni ya wale wema waliokuwa na imani zao, ikiwemo yule mama mpendwa, namna gani wanachimbiwa andaki eti sababu ya kumwamini kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, funga yako iwe ni sababu ya kumtendea wema ndugu yako. Funga yako isikufanye ikawa ni sababu ya kuwafanyia madhila na matatizo watu wengine. Mwingine husema shukuru, nimefunga, bahati yako nimefunga, lakini kama ungenisubiri wakati wa jioni ungejua nini ningekufanya. La haula wala quwwata illa billah. Tumalizie mfano wa mwisho, Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa mama mmoja mara zote huja umchungulia, akaenda akampa nasaha, ndugu yangu mama, usifanye tabia hii. Uislamu unakemea kwa vikali tabia ya watu tatabu aurati almuslimin, kufuatilia kujua tabia ambayo haifai kwa Muislamu kufuatilia tabia ya mtu kuona yupoje, anavaa nini. Hapana. Kamwambia karibu mara mbili, mama hakutanabaika. Siku moja Saad bin Abi Waqqas akawa anatia udhu nyumbani kwake. Basi yule mama alikuja dirishani akachungulia, akamtazama Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Aligeuka alimtazama huku anamuona yule mama. Alitamka neno moja, shahati wujuh, Mwenyezi Mungu wadhalilishe nyuso zao. Wallahi thumma wa billah, uso wa huyu mama ulipinduka.
Hichi kisogo kilikuwa mbele na huku mbele palikuwa ndio kisogo, mpaka ndio mwisho wa nini, wa maisha. Inafanana na yale ambayo waliomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namkumbuka ikiwemo Utba bin Rabia, fidhuli wa mafidhuli, aliyomkuta Mtume anasali, akachukua vinyesi vya wanyama akamwekea begani katika mabega ya Mtume alayhi salatu wasallam. Alafu akamwambia, alam anhaka an hadha, hii habari sijakuzuia kwamba usije hapa ukasali. Fatima anamuona baba yake anayefanyiwa madhila, machozi yanamtoka. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anaona ile hali, lakini hana nguvu ya kufanya. Mtume baada ya pale anasema, Allahumma alayka bi Quraish, Mwenyezi Mungu kukabidhi hawa makuraishi wa kwako wewe, washughulikie. Kila mmoja alipata matatizo yake. Kwa nini? Walimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga yako iwe ni chachu ya maendeleo, kuwaunganisha watu baina yako, isiwe ni sababu ya kuharibu funga yako. Mara zote Uislamu unatwambia fama bakati samaa wa ma kanu mundharin, kwamba kuna watu wanapofariki ardhi na mbingu haitoi sikitiko la aina yoyote. Kwa nini ameondoka fulani? Lakini kuna mtu akiondoka, wallahi thumma wa billah, mbingu na ardhi inalia. Yule mja mwema, ardhi hii ilikuwa inasujudiwa ndani, bapa la ardhi linasujudiwa kupitia bapa la nani? La uso la yule mja mwema. Matendo ya huyu mja yalikuwa yanapanda mbinguni, mbingu inasikitika, kwa nini leo imekosa matendo ya fulani? Lakini inafika wakati anayefariki watu husema alhamdulillah, bora alimondoka. Tusifikie ndugu yangu katika hali hiyo, kama ilivyofikia kwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi alipofariki baada ya kuwafanyia madhila watu, ikiwemo Said bin Jubair radhiyallahu ta'ala anhu. Wallahi, siku alipofariki watu walisema alhamdulillah, araha hadhihi islam, araha hadha islam. Ndugu yangu, funga yako iwe ni sababu ya kutengeneza wema baina yako. Funga yako iwe ni sababu ya kuzuia usije ukawaita watu majina mabaya, usije ukawafanyia madhila, usije ukawadhulumu na kuwafanyia vitendo mbalimbali. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.